Leo hii yafika kuwa hatarishi kwa Wakenya. Habari yako King Cobra?
Batu kamili, Manomasi bin Goza, Manomasi bin Amanda, Manomasi bin Makei, Manomasi bin Zohari, Manomasi bin Zuhura, Manomasi bin Afriti. Ima sasa yake mashilashi, ima sasa yake mashilashi. Habari ni nzuri kabisa.
Kwa nini Odero amekuwa ni mtu wa kushangaza dunia kwamba toka jiunge na chama amekuwa ni mtu hatari kwa Wakenya, ambaye amekuwa kama ni chanzo cha vurugu? Labda hili limekaje kaje?
Odero ni ukweli anatumika na nguvu za kipepo. Anatumika na majini. Yaani pale majini ndio anafanya kazi kubwa ambayo mimi nilimpatia, mimi nilimuunganisha. Kwa hiyo Odero amekuwa ni kikwazo sana Kenya kwa sababu ni nguvu ya kipepo. Ni nguvu ya shetani, tena nguvu ya Travent, kwa sababu ibilisi ana nguvu kutatu. Ana Mavent, Sevent na Travent. Ni nguvu ile kali ambayo ibilisi ilifungiwa kuzimu. Yeye ndo amechukua Odero.
Kwa hiyo unataka kutuambia hizi purukushani ambazo zinaendelea nchini Kenya yeye ndo sababu kubwa?
Sababu ni Odero mtumishi wa Mungu, kwa sababu waumini wake pale badala waombee mambo mazuri, anawaambia waombee vita. Jamani Kenya shtukeni. Odero anafanya maasi makubwa sana kwa sababu vita Kenya, purukushani Kenya, kila mwaka ni nyie tu, kila mwaka ni Kenya. Watu wangu wa Kenya, taifa langu ambalo nalipenda sana, Odero ndo chanzo. Anatumia nguvu za chama cha Manomasi Skavela, Freemason ni vibaya zaidi.
Bado mambo yamekuwa ni mengi. Umetuambia kwamba maasi yote ni yeye. Ina maana imani ambayo anawapa waumini ni ipi ambayo unahisi wanawaaminisha sana yeye?
Kwanza kabisa imani anawapa waumini, anawaaminisha yeye kutukuzwa, aogopwe. Anawapa imani waumini pia wawe na nguvu za kichawi, wawe na nguvu za kilikina. Kwa hiyo imani ambayo anatoa Odero sio Yesu Kristo mnavyojua nyie. Kwa sababu mimi pale Odero kusudi yangu ni kwamba alitakiwa awape wanachama siri za utajiri ili mimi wanifuate mimi King Cobra wajue siri gani za chama. Lakini yeye anataka imani yake ambayo mimi nilimpa aitumie yeye aonekane Mungu, anataka kuwa Mungu. Kwa hiyo imani ya waumini wa Kenya hamtukuzi Mungu pale aliye hai, mnamtukuza shetani. Niambie tu kweli, mnaosali kwa Odero wote mnatumia nguvu za giza.
Tunaona hapa una nyoka. Huyu nyoka huwa mnautumia mkiwa na Odero labda au inakuwaje?
Mimi ni King Cobra. Huyu ni nyoka mtoto sana mnamuona huyu ni nyoka wa majini. Ni nyoka ambaye huwa anatembea naye ananiongoza. Ni nyoka ambaye anatoa pesa usiku wa leo. Ndio maana ninapokuja kumpa mtu mwanachama na mkabidhi huyu nyoka. Huyu nyoka anaitwa Gibelishi Mkatana. King Cobra nilimkabidhi huyu nyoka Odero, naye pia anaye nyoka kama huyu hapa. Pale kanisani chini ya madhabahu, wewe unaandaa ibada ya Odero pale chini. Nenda leo pale chini, kafungue pale kile kitambaa cheupe, utamwona huyu nyoka. Waumini ambao hamjui Odero, ndio maana huwa ukikaa pale madhabahuni kamera zinakumulika wakali sana pale wasamiza Odero, kwa sababu hataki ajue nyoka kama anamiliki. Pia nyoka huyu hapa ndiye anayefanya mapenzi na mke wa Odero.
Hebu ngoja turudi hapa kwenye haya mafuta. Mafuta je, yamekaaje?
Kwa wale sasa hivi, kwa sababu tumeona chama, unajua zamani sisi kipindi najiunga, kipindi mimi ndo naingia, kulikuwa kuna masharti magumu. Lakini kadri ninavyozidi kwenda na watu pia wazidi kuwa wengi, wanachama pia, masharti magumu yale pale sasa hivi imebidi tuwarahisishie kazi. Kwa wale waoga wote masharti, tumeleta sharti ambalo ni cha kwanza. Sharti namba moja ambalo wanataka ulijue. Utajiri bila masharti, cha kwanza umpate King Cobra.
Mafuta tuliambia una mafuta ya mwosho wa fedha. Hayo yanafanya kazi gani? Hayo ya mwosho wa fedha.
Haya hapo mwesha pesa, maana utakuwa unaweka ndani kama kwenye biashara yako pale, unasema ulete.
Sasa hapa tunaona kuna chupa mbili tofauti. Tunaomba tuelezee moja moja baada ya mengine.
Mafuta ya mwesha pesa cha kwanza. Haya hapa ni mafuta ya Masfaki ambayo mnayaona, Masfaki oil kwa wale wa njia ya Mlindimi. Pia mafuta haya ni yale ya mwosha fedha yako ndani humu, ni mchanganyiko wa damu ya nguruwe, damu ya ngamia, damu ya mtu, maji ya maiti.
Ngoja kwanza. Naomba niulize kitu kimoja. Kwa nini wachungaji mmekuwa mkitumia mafuta? Kuna mchungaji anatoa mafuta, kuna wachungaji wanatoa maji, kuna wachungaji wanatoa nini kingine. Mara nyingi mafuta, maji, sabuni, chumvi. Zikiaminiwa ndo hizo. Kwa nini? Yani humu huwa wananuia vitu gani?
Katika agano ambalo pale Yesu alifanya pia ni mafuta. Angalia pale mafuta.
Yes, kweli mafuta yanatumika hata kwenye ubatizo.
Pia Yesu alipozaliwa pale alipaka mafuta manemane. Wale majusi walikuwa na zawadi manemane.
Pia Yesu alivyokufa alipaka nini? Manemane. Pia Daudi pale, nimemkuta Daudi mtumishi wangu mwema, nikampaka mafuta ili mkono wangu uwe nawe daima. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, nguvu za majini lazima zipitie kwenye kitu fulani ili zikae wewe. Wewe zikae hivi, yani huwezi kumiliki jini bila kitu kiambatizi. Kwa hiyo lazima jini hii tukupe jini, lazima lipitie mafuta. Ina maana mafuta yale pale, humu kuna jini, kuna majini 700 yako ndani. Haya mafuta ukimiliki, ukijipaka kama leo, unapata hela siku ya leo. Ina maana nikija kuonyesha kwa njia ya mlindimi, nitakupaka katika paji la uso, nitakupaka kwenye kiganja cha mguu na mgongoni. Usiku huo huo unapata dola milioni 3. Unafungua miradi yako yote, ambayo ndio pesa za kwanza ambazo kuna pesa za aina kuu mbili za majini. Pesa ya kwanza inaitwa Kauruta Money. Ni ile pesa ambayo mtu anaipata kwa mara ya kwanza, ni nyingi sana, dola milioni 3.
Dola.
Inamtoa wengi. Sababu kama maskini anapokuwa hana kitu, akipata zile kwanza, wengi najua mna madeni sana. Watu mna loan hivi, mna mikopo. Odero kipindi mimi namuunganisha alikuwa na madeni sana. Kwa maana ya kwanza nilifanya nimpa ya mafuta, cha kwanza apate pesa nyingi, akilie madeni kwanza. Imtoe wengi, amiliki pesa chafu kwanza. Maana kuna baadhi ya matempo alijenga kanisa hakuwa na hela kulipia. Kwa hiyo nilimlipia. Kwa hiyo baada ya pesa ya pili ni ile continuing Karuta money ambayo inaendelea kupata pesa kila wiki kupitia mafuta ambayo unayapata. Mafuta ya pili ni haya hapa Lusmart. Haya hapa jamani, mvuto wa biashara. Mapenzi, umeachika, huna nguvu za kiume, mafuta haya hapa. Odero hana nguvu za kiume. Haya nimpa mafuta mimi. King Cobra.
Naomba niulize kitu kingine. Haya mafuta umedai yapo hivyo na yanaleta katika mvuto. Sasa nataka niulize, haya mafuta huwa mnayatoa wapi? Tuanze kwa wachungaji afu tuje kwa wewe.
Kwanza kabisa kuna tempo, haya mafuta sisi tunatoa katika utawala wetu wa Kiswahili.
Asfahiri.
Kuna dunia kuu mbili. Dunia ya paradiso ambayo ni dunia ya majini na dunia ambayo mnakanya hii, dunia ya dhambi. Na maana sisi chama chetu tunajiita wajenzi huru.
Freemason.
Freemason maana yake wajenzi huru. Na nazungumzia Freemason na Illuminati, unikumbushe. Tofauti yake ni ipi na kitu na moja hapo ni upi? Kwamba sisi mafuta tunatoa kule katika utawala wa majini, katika sayari yetu. Tukishaingia kule kuzimu. Nitazungumza kuzimu, kuna malango 600 ya kuzimu. Nitazungumza malango mengi mno. Kuna lango ambalo tukiingia, kila lango lina sehemu yake. Haya mafuta tumeyatoa kule. Ni mafuta ambayo Lucifer mwenyewe ameyatoa, yamebarikiwa na Lucifer. Ndio tunakuja nayo huku. Kwa hiyo mafuta hatujatoa dunia ya kawaida. Kwa hiyo ndio maana mimi kabisa mafuta lazima uwe umejizatiti kwanza. Uwe una nia, uwe jasiri. Kwa sababu tukiwa paka haya mafuta muda huo usiku tutazimia wote.
Tumeona kuna watu wanafanya sherehe. Sherehe tumesikia kumbe nazo kuna wasanii wanazifanya sherehe, unakuta wachungaji au sijui nini. Kumbe hizi sherehe siku zote huwa zinatumika kwenye kubeba nyota.
Nyota. Kategoria ya majini, jini mkuu ni Lucifer. Lakini ana watoto ambao amezaa. Ana bini Lucifer bin Godha, bin Amanda, bin Makei, bin Subiani, bin Zohari, bin Afrid, bin Jumnati. Pia ana Lucifer amegawanyika katika kategoria kuu nne. Ana Ruhani, Afrit, Subiani, Pepo. Pale jini Ruhani anahusika na kuiba nyota za watu. Kwa hiyo sherehe ndio maana unaambiwa mwenyewe juzi hapa niliiba nyota za watu. Nifanya futari. Kwa hiyo huwa tunataka.
Okay bwana, karibu tena katika channel yetu. Wewe ambaye huja subscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Aliyoko mbele yako nishakwambia ni mfalme wa majoka, anaelezea mambo mengi Kenya inavyoteketea, Kenya inavyopata maafa na jinsi gani mafuta anayotumia Pastor Ezekiel Odero katika maisha yake.